Diwani wa kata ya Wazo kwa miaka 5, kata ambayo ni mtoto wenu, amezaliwa kutoka Kunduchi, na sasa nimesimama mbele yenu ndugu zangu ili niendelee na kazi ya kuwatumikia wananchi wa jimbo la Kawe na kata jirani, kata ya Kunduchi, kata ya wazazi wangu. Shikamoni wazazi wangu. Waweza kuniuliza, Manyama, ulipokuwa diwani umefanya nini itupelekee tukuamini kwamba utatatua changamoto tulizonazo Kunduchi? Nimejitahidi ndani ya kata ya Wazo, nimeacha tumejenga kituo cha afya, tulikuwa hatuna. Tulikuwa na changamoto ya maji mitaa zaidi ya 5. Nimeacha mradi umekamilika na wananchi wanapata maji. Kwenye sekta ya elimu nimeacha tumejenga shule mpya 3 za msingi na moja ya mchepuo wa Kiingereza ya serikali kuanzia nasari mpaka darasa la 7. Kwenye elimu sekondari nimeacha tumejenga shule 2 za ghorofa za sekondari. Kwenye mikopo tumetoa zaidi ya bilioni 2 kwa kina mama, vijana na walemavu. Kwenye miradi ya TASAF kusaidia wananchi na zile kaya maskini, mitaa yote sasa tumeingiza TASAF. Ndugu zangu wana Kunduchi, ninaomba mniamini kijana wenu. Ninaomba nafasi hii naijua. Nimekuwa katika utumishi huu miaka 5. Nimekuwa nikiwatumikia wananchi wenzenu wa kata ya Wazo. Ninajua majukumu ya mbunge, najua majukumu ya kuwatumikia wananchi. Changamoto tulizonazo Kunduchi nazijua, zinashabiana sana na zangu za Wazo. Kero ya barabara, maeneo yote ya mitaa yote hii ya Tegeta, hali ni mbaya sana. Lakini nenda Mtongani, changamoto ni kubwa. Wakati naingia Wazo nilikuwa na hiyo changamoto. Leo hii ninaondoka, tumepambana barabara zaidi ya 4, nimezingiza mradi wa DMDP zinajengwa kwa kiwango cha lami. Naomba mniamini wana Kunduchi, nitakapokuwa mbunge, kazi nitakayokwenda kuifanya ni kuheshimisha Chama cha Mapinduzi Kunduchi. Nitapambana kwa nguvu zote kuhakikisha miradi ya DMDP inakuja Kunduchi, tuepukane na mafuriko pamoja na changamoto za barabara na yale maeneo ambayo hayana shule. Kama nimeweza Wazo, Kunduchi ambao ni mji wa kishua, niwahakikishie nitapiga kazi usiku na mchana tulete maendeleo ndani ya Kunduchi. CCM oye! Lakini kwenye masuala ya matibabu ambazo ni changamoto kwa Watanzania wengi, mkinituma bungeni ninakwenda kusimamia sera na utekelezaji wa sheria na zitunge kanuni kwa ajili ya kusimamia huduma ya bima ya afya kwa Watanzania wote. Tukiwa na huduma ya bima ya afya kwa Watanzania wote, tutaepukana na changamoto za gharama za matibabu, lakini pia na changamoto ya watu wamefiwa na ndugu yao, unaambiwa maiti imeng'ang'aniwa hospitalini kwa sababu hawajalipia. Mambo hayo hatutakubaliana nayo. Nitumeni wana Kunduchi kama kijana wenu, niende nikawatumikie. Ninarudi kuwa mbunge, ninaomba kuwa mbunge. Pale halmashauri nimekaa miaka 5. Ninajua namna gani ya kupigania miradi ya maendeleo. Siendi kujifunza pale. Nilikuwa tu diwani kwa miaka 5. Nimefanya hayo tuliyofanya kata ya Wazo nikiwa mbunge.
Ndugu mgombea, omba kura.
Ndugu zangu wana Kunduchi, ninaombeni mniamini kijana wenu. Mmenilea, tumekuwa pamoja na ninyi kwenye chama hiki. Siji kwenu wakati tu wa uchaguzi, muda wote niko pamoja nanyi kwenye jukumu la chama. Naombeni kwa unyenyekevu mkubwa mnipe kura za ndio siku ya Jumatatu, mnitume, mnipime kwa miaka 5 mingine ya kufanya kazi usiku na mchana. Naombeni kura zenu ndugu zangu wana Kunduchi. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nimeshawishika kuuliza swali hili kwa sababu advocate by professional. Naamini swali nitakalouliza utaenda kulitetea haki bungeni, maana bunge ndio muhimili mkuu wa serikali ya nchi yetu na ndio msemaji mkuu na taarifa yetu itasikika. Kunduchi Pwani tuna matatizo ya makaburi, tunafika karibu mwaka wa 5 mpaka wa 6. Ilifika mara mpaka mtu alishachimba kaburi, tunataka kwenda kuzika, tukakuta kaburi limefukiwa. Je, utapoingia katika nafasi, utapopata ridhaa ya wananchi, utasaidiaje kijiji cha Kunduchi Pwani kuhusu makaburi yetu? Asante sana.
Nitapigania maslahi ya wanakunduchi Pwani na wananchi wote wa kata ya Kunduchi na jimbo la Kawe. Na swala la makaburi ninajua ni swala la kisheria, na mimi kijana wenu niko imara kweli kweli kwenye kusimamia masuala yote ya kisheria na haki za wananchi. Najua Kunduchi tunayo makaburi ya Kondo, lakini na hayo ya Kunduchi Pwani. Niwahakikishie kama kuna changamoto za kisheria nitakwenda kusimama kidete kuhakikisha kwamba wanakunduchi Pwani wanapata haki yao na hakuna mtu yoyote wa kwenda kuwapora haki yao. Niaminini ndugu zangu, nimekuwa kiongozi.
Kwenye kata iliyokuwa imejaa migogoro ya ardhi, ninaondoka kifua mbele, wananchi wako salama. Ninakuja wanakunduchi, niaminini, nitasimama pamoja na nyie. Mambo yote ni hoja za kisheria, tutazipangua kama kuna yoyote anayetaka kudhulumu haki za wananchi. Nitasimama pamoja na nyie ndugu zangu.
Mheshimiwa Tungaraza, wakili msomi, tunashukuru kwa maelezo mazuri. Ukiangalia ibara ya 63 na 64 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna kazi mbalimbali za Mheshimiwa mbunge. Mimi natamani kuna hadithi nyingi ambazo tumepitia kipindi cha nyuma. Natamani uchambue utupe kama mbili tatu kama confidence kwamba tunakupa kura zetu kwa moyo mkunjufu, hasa mimi.
Furaha ya mbunge iwe ni kuona maisha bora kwa watu anaowaongoza, lakini ana jukumu la msingi la kurudi na kuleta mrejesho kwa wananchi anaowaongoza. Unapokwenda bungeni hauendi kusema ya kwako, lakini nenda kaseme yale ambayo wamekutuma wananchi wa jimbo lako. Na unapotoka bungeni rudi kwa wale wananchi, nenda kawape mrejesho, wasikilize, shauriana nao. Ndivyo namna ya kuendesha jimbo na ndivyo namna ya kuleta na kutatua changamoto tulizonazo. Kwa hiyo nasijua hizo kazi, lakini la pili ni jukumu la mbunge kuwa mshauri na msimamizi mkuu wa serikali. Wabunge ndio wanaishauri serikali, na ndio maana nasema kwenye swala ya bima ya afya, kwenye swala la kushughulikia mafuriko na ujenzi wa barabara, nitakwenda kusimama kwa nguvu kubwa bungeni kuhakikisha ya kwamba tunatatua hizi changamoto na wananchi wa jimbo la Kawe, wananchi wa kata ya Kunduchi waishi kwa amani na kukiheshimisha chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Najua majukumu yangu, achana hayo mengine ya kutunga sheria, hayo tutakwenda kuyatimiza, na hasa kwa taaluma yangu kama mwanasheria nitatoa mchango mkubwa sana kwenye bunge la utunga masuala ya sheria ambazo ni sheria rafiki na nzuri kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Wazee wangu, vijana wenzangu, mama zangu, namba yangu kwenye karatasi ya kupiga kura ni namba 3. Najua mmeona kazi nilizofanya na ninyi ni wazazi wangu. Kata ya Wazo imezaliwa kutoka Kunduchi, maana yake sisi ni majirani, ni kijana wenu. Naomba mniamini, naomba mnitume. Jina langu liko namba 3. Ukipiga tiki pale umemleta ndugu Manyama na kutoa mapendekezo kwa ajili ya maamuzi ya vikao vya chama. Na washukuruni, nawatakia kila lenye heri na afya njema. Tufike wote Jumatatu tukiwa na nguvu. Asanteni sana wazee wangu.
Asante sana ndugu